Poa poa poa.
Manze, hapa ni Isabebra TV leo. Tumeamua kuongelea manze issue hapa. Kuna issue ya hizo. Jiko umeona kwa TV.
Umeiona bwana?
Kuna hii ya watoto 17 wamekufa. Then inaripotiwa ati 47 hawapatikani, ati hawajulikani mahali wako.
Unajua sasa, tunakuanga shule za mabweni, zinaitwanga shule za mabweni. Yaani zile watoto wanaishingi huko, si ndio?
Boarding school.
Eh, boarding school. Sasa issue iko aje? Unajua hii shule zinakuanga na matron na wanaitanga mwalimu wako kwa zamu mwenye ameshikilia zamu, si ndio?
Duty.
Duty yani.
Eh.
Kiswahili inaitwanga mwalimu wa zamu.
Zamu.
Yeah. So for example, unataka kusema hao walimu wako wanajua, yes, ni emergency ilitokea, ni huzuni na pole kwa wale wamepoteza maisha kwa mkasa, lakini sasa tuseme si shule inakuanga na mpangilio fulani, lazima wajue kwanza, si hii kitu si ya kwanza, si ni kweli?
Hii si ya kwanza, zimetokea hata ya Moi Girls.
Cause tuna ile Yes, tuna ile waliweka wakasema in case of emergency, tuna zile special doors walikuwa wamelocate ama gate zile zinaweza enable ama kuwezesha hawa wanafunzi in case of emergency.
Hapa nyuma tumekuwa na mingi. Lakini venye walisikia wakisema ati unajua hizo is in case ati walikuja kwa ati wanafunzi wanafungiwa ndani. Unajua kuna ile case zilikuwa ati wanafunzi wanatoka wanaenda wanachoma shule.
shule,
Sasa ili wasichome shule ni wafungiwe ndani Eh, wasitoke.
ndio wasiweze kutoka. Sasa
Sasa angalia kenye imetokea sasa hiyo, walifungiwa ndani na wote.
Wacha sasa turudishe hivi, tuseme maybe situation ingekuwa tofauti if tunaweza thibitisha walikuwa wamefungiwa. Imagine sasa wangekuwa wamefungiwa.
Lakini ni huzuni watoto 70 na hata hao 47 hatujui story yao. Watoto na watoto wanaweza potea aje 47 ati hakuna mtu anajua mahali wako hadi sasa bado.
Swali ni je, si hao watoto wanajulikana hao wanakuanga kwa hii bweni inapepanga namba fulani, hii next iko na wanafunzi fulani, na si wanakuanga registered, si wanakuanga na hiyo roll ya kuonyesha hawa majina ni ya wanafunzi fulani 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 wako kwa hii, wale wengine hivyo hivyo hivyo. Si sasa ukisum pamoja si unapata hii hesabu yote.
Lakini mimi nadhani hapo kuna story inafichwa hapo. Labda kuna kitu mbaya ilitokea na wameficha ama wameshindwa kusema hivi ndio iko.
Lakini si wajua wanasemanga
Sasa wakaamua kutuchanganya tu. Juu watoto 47 unataka kuniambia sasa hivi wako wapi wanakula? We 47 ni wengi, hata ingekuwa ni watatu ama wawili ingeeleweka.
Hata kama ni mmoja, wajua huyo mmoja ni maisha na uhai. Wanasemanga achana na yote, lakini okoa maisha, si ni kweli?
Kabisa.
Hata kama huyo mmoja, wajua ni mtoto wa mtu na mtu ametegemea huyo mtoto, that's why amemng'ang'ana, ametafuta fee na amemtafutia shule mzuri, anajua huyu mtoto kesho yake atakuja kumsaidia mahali, unaona?
Manze,
So ni mpangilio tu.
Alafu na kuna hii ingine ya huyu mtoto mwenye mama yake walikuwa walijua waende games, then mama yake akapiga simu akamwambia mwalimu, mtoto wangu asiende games. After hapo walimu wameenda na games, wamemlazimisha mtoto, si amekimbia amefaint, so si kitu poa kusema, but akadedi. Mzazi kwenda shule, tunataka kwenda kuulizia, akaambiwa mtoto wako sasa si mwanafunzi wa shule yetu, so huwezi ingia. Imagine inauma aje?
Yaani ni mzazi anajua mtoto wake anasomanga shule fulani.
Yeye amekufa then
After mtoto amekufa, wanamwambia huyo mtoto wake si wa hiyo shule tena.
Sasa si wa hiyo shule, sasa ashakufa.
Si haruhusiwi kwenda.
Hafai kuenda kuuliza maswali ilikuwa aje na kuliendaje. Hii Kenya yani hakunanga yani justice manze.
Alafu huyu mtoto alikuwa na, tuseme alikuwa na issue ile inaeleweka, alafu mpaka daktari amemwambia asifanye hivi na hivi na hivi, si ndio?
Mpaka mzazi akawa alert, mtoto wangu asiende.
Alafu mzazi amepeleka hivi yenyewe hapo, hiyo si fair.
Alafu unaambiwa ati sasa mtoto wako si wa shule. Sasa ashakufa, mtoto wako si wa shule.
Na alikuwa huko, na ulikuwa unalipa school fees huko.
Hawezi, na alikuwa Alikufa ni kama mtu aende jana, kesho uende unaambiwa sasa wewe you are no longer wa shule.
Kwani mtoto akikufa amekuwa past tense, hata wewe mzazi umekuwa past tense.
Hata ameshakuwa past tense yao.
Hata uruhusiwi kwenda hawezi peleka kwa hiyo shule.
Hata akizaa mtoto mwingine anamaanisha Sasa utapeleka aje? Wengine
Ama huwezi chukua belongings za ule mtoto mwenye ameaga.
Mimi naishi mtoto sababu manze inauma hii Kenya.
Hii Kenya bwana, hii Kenya bwana, hii Kenya bwana. Wacha tu tuachie Mungu atatusaidia.
Acha tuachie Mungu.
Kenya ni yetu, lakini ni vile tu ni home.
Mbele ni home.
Si ni kweli?
Eh.
Eh bwana.
Tutaonana.
Sawa sawa.